Baada ya kufika katika bunge maalum Dodoma kule, makundi haya hayakuwa pamoja. Kulikuwa na kundi la wakulima ambao lilikuwa na wawakilishi wake 20, kukawa na kundi la wafugaji ambalo nao lilikuwa na wawakilishi wake, na kulikuwa na kundi la wavuvi ambao nao pia lilikuwa na washiriki wake. Sasa katika bunge lenyewe kwanza, tulipofika kwa mara ya kwanza, kundi la wakulima, mimi nilikuwa nawakilisha kundi la wakulima. Tulikuwa tumekaa pamoja kama wakulima wale watu 20 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, na bahati nzuri tulikuwa ni takriban kutoka nchi nzima. Kwa hiyo tukakaa pamoja kujaribu kuangalia masuala ambayo yanamhusu mkulima. Tumejadili, tumejadili, tumejadili. Ikafika wakati tukaona kwamba tunapozungumzia masuala ya wakulima, lakini pia kuna masuala ambayo moja kwa moja yanaendana na wafugaji, kwa sababu utakumbuka kwamba mkulima na mfugaji katika nchi hii wana historia ndefu, wana migogoro mingi ambayo inawakabili siku hadi siku, yani wanafanya shughuli zao katika ile hali ya kutokuelewana. Kwa hiyo tukasema kwamba hivi sisi wakulima tunaokaa peke yetu kujaribu kuzungumza masuala ya wakulima, tutaweza kutatua vipi masuala ambayo yanahusishwa kilimo na ufugaji? Kwa hiyo tukaona kwanza hiyo ni kasoro, tukasema kwamba sasa hii ni kasoro, kwa sababu sisi wakulima tukijadili wenyewe, ina maana kwamba mwisho wa siku tutashindwa kupata usuluhisho wa matatizo ambayo yanamkabili mkulima kutoka kwa mfugaji. Lakini pia tukajikuta kwamba sambamba na wafugaji kuna kundi la wachimbaji ambalo nalo kwa wakati mwingine kwa namna moja ama nyingine linaingiliana na kundi la mkulima. Na pia tukaona kwamba pamoja na hayo yote kuna kundi la wavuvi. Wakati mwingine pia kuna masuala ya wavuvi ambayo moja kwa moja yanaingia kwenye kilimo. Kwa hiyo mwisho wa siku tukasema kwamba hapana, huu uamuzi wa kukaa vikundi vikundi kama wakulima, wavuvi, wafugaji, wachimbaji wadogo hauwezi kusaidia kutatua matatizo yetu. Kumbuka kwamba uwakilishi wa wabunge katika bunge maalum la katiba kutoka kwenye makundi haya ya wananchi ulitokana na ile dhana kwamba haya makundi yanahitaji na wao mambo yao kusikilizwa, lakini si tu kusikilizwa, mwisho wa siku mambo yao yapatiwe ufumbuzi. Kwa hiyo tukaona kwamba hatuwezi kuzungumza matatizo ya mkulima tukamwacha mfugaji, hatuwezi kuzungumza matatizo ya wachimbaji wadogo tukamwacha mvuvi. Hawa watu katika utendaji wao wa shughuli zao za kila siku unaingiliana. Kwa hiyo ndio dhana ambayo baadaye sasa tukajua kwamba kwa mantiki hiyo ni vema sisi wakulima, wafugaji, wavuvi pamoja na wachimbaji tutengeneze umoja, tuungane kwa pamoja. Kwa hiyo tukaanza kuwashauri wenzetu wafugaji, wafugaji wako na hiyo mantiki. Tukaanza kuwashauri wavuvi, wavuvi wako na hiyo mantiki. Kwa hiyo tukaona kwamba wote kwa umoja wetu tukikaa pamoja tukazungumza, tunaweza tukatatua matatizo ambayo yanawakabili wakulima, wavuvi, wafugaji, wachimbaji kwa mantiki bora zaidi kuliko kama kikundi, kila kikundi kikikaa peke yake na kuamua kutengeneza ibara yake, kwa sababu awali kila kikundi kilikuwa na ibara yake, kimetengeneza mwongozo wake wa ibara. Lakini katika hizo ibara zilizotengeneza pia tukagundua kwamba mkulima ibara zilizotengeneza ni zile ambazo yeye kama mkulima zinatakiwa zimnufaishe, mfugaji pia. Kwa hiyo tukaona kwamba hatuwezi tukajenga nchi katika mgawanyiko wa wakulima, wavuvi, wafugaji na wachimbaji. Tukasema hapana, sisi wote tunaweza tukakaa pamoja tukazungumza matatizo yetu na tukapata ufumbuzi wa matatizo yetu kwa pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Tunaweza tukaiadabisha vipi serikali? Tunaweza tukaiadabisha serikali ikiwa tu tunaweza tukakaa pamoja tukazungumza matatizo yetu, tukasema kwamba hapana, matatizo ya mkulima ni haya, matatizo ya mfugaji ni haya, matatizo ya mchimbaji ni haya, matatizo ya mvuvi ni haya. Kwa hiyo hiyo ndiyo mantiki ambayo mwisho wa siku tukaamua sasa tutengeneze kitu cha pamoja ili wakulima, wafugaji, wavuvi na wachimbaji wote kwa ujumla wao na kwa pamoja waweze kunufaika. Na ndio maana tukawa na hii ibara ya 46 kuanzia fasili ya kwanza mpaka fasili ya pili.
Hamisi, katika katiba ambayo tunaitumia sasa, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, ibara ya 24 inahusu haki za kumiliki ardhi. Kufungamanisha huku katika ibara ya 46 katika katiba inayopendekezwa na kule kufungamanishwa katika ibara ya 24 katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kunatoa utofauti gani hasa hapa? Kuna utofauti wowote ambao unaweza kupatikana? Kwa sababu awali kila kundi katika makundi haya ya kumiliki ardhi yalikuwa yanahitaji yalikuwa na mapendekezo yao, na kila, kama ulivyosema, kila kundi lilikuja na ibara yake mwanzoni kabisa mwa bunge maalum la katiba. Sasa Kumekuwepo na kule kufungamanisha kuna tofautiana vipi katika katiba ya sasa na katika katiba hii inayopendekezwa?
Katiba ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2005, ukisoma hiyo ibara ambayo umeitaja inataja kwa ujumla wake. Kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba inazungumza tu ardhi, lakini haizungumzi makundi haya. Kwa mfano, haizungumzi moja kwa moja mkulima, haizungumzi moja kwa moja mfugaji.
Lakini imetambua na imetoa na haki kwa watu kumiliki ardhi, watu ambao ni raia wa Tanzania kuwa na haki ya kumiliki mali na kumiliki ya ardhi.
Ndio hicho nachosema kwamba imetajwa kwa umoja wake, na matatizo yote yanayokabili sekta hii ya ukulima, ufugaji, wavuvi na wachimbaji yanatokana kwa sababu ukizungumza moja kwa moja kwa ujumla tu bila kuyaainisha unapata shida katika kushughulikia hapo baadaye. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja tu kwamba linapotokea tatizo la wakulima na wafugaji sasa hivi, kila mmoja anakuambia kwamba mimi nina haki, mimi nina haki, na huo ndio ugomvi ambao upo. Lakini ukiangalia ibara ya 46 tulivyoitengeneza kwamba tukasema kwamba kila mkulima, wakulima, wafugaji, wavuvi na wachimbaji madini watakuwa na haki ya kumiliki, kutumia na kuendeleza ardhi. Kwa hiyo kama mkulima unajua kabisa umeainishwa, umetajwa, ujue katiba ni sheria mama, na katiba unapokwenda kudai haki yako mahakamani, kwa sababu hizi haki zote ambazo tumezungumza ni haki ambazo huyu mkulima, huyu mvuvi na huyu mfugaji na huyu mchimbaji atakuwa na uwezo wa kwenda kuzidai mahakamani ikiwa mamlaka inayohusika itashindwa kutekeleza. Sasa ile ya 77 kisheria unaweza ukakutana na wanasheria wakaisoma hapo wakakwambia kwamba no, hapa hampo. Umeona? Lakini hii ya katiba inayopendekezwa kwamba imeeleza moja kwa moja kwamba mimi mkulima nina haki ya kumiliki. Kitu cha kwanza ni kumiliki. Na hilo ni tatizo ambalo lipo hivi sasa, kwa sababu unakuta maeneo mengi ambayo sisi wakulima na wafugaji na wavuvi na wachimbaji tunayapigania ni kwamba hatujapewa ile haki ya msingi ya kwanza kumiliki, kwamba hivi nitakwenda kuiadabisha serikali wapi, kuiambia kwamba serikali, katiba umeniambia kwamba nina haki ya kumiliki ardhi, lakini leo haki yangu ya kumiliki ardhi haipo.
Hapa imevunja katiba.
Mfugaji anaingia, na mfugaji naye hiyo haki anaweza uwezo wa kwenda kuitafuta mahakamani, kwenda mahakamani kusema kwamba haki yangu hii naitaka. Na ndio maana kwamba wakulima, wavuvi na wafugaji hawakutaka ikae kama ilivyokaa kwenye mwaka 1977. Wakataka kwamba hapana, tutambuliwe. Mwanzoni ilikuja hoja wakati tunadai hizi, ilikuja hoja wakasema, baadhi ya watu walikuwa wanatuambia kwamba hamwezi mkang'ang'ania kwamba kila mtu akae, kwamba haya ni makundi madogo madogo tu. Lakini hoja tuliojenga sisi kwamba huwezi ukaweka mkulima, sijui mfugaji, mvuvi, haya ni makundi madogo madogo tu. Lakini sisi tukajenga hoja tukasema kwamba wakulima sio kundi dogo, ni zaidi ya asilimia 70-80 ya wananchi wa Tanzania ni wakulima, ni wafugaji, ni wavuvi ama ni wachimbaji wadogo. Kwa hiyo tukasema kwamba hili kundi ndilo kundi ambalo linamiliki uchumi wa taifa hili kama litatengenezewa mazingira mazuri.
Hamisi, hakika mliaminiwa na mlitolewa kama wawakilishi ambao kila kundi lilitoa wawakilishi na nadhani takriban 20.
Ndio
Kumbukeni waliotoa maoni awali walikuwa ni wananchi wote, lakini kwa upekee wake na kwa umuhimu wake wa chombo maalum ambacho sasa kitatoa framework nzuri ya nini kitachoitwa katiba, mkapewa uwakilishi wa kila kundi watu 20. Nafikiri sasa kwa mgawanyiko huu na kwa ibara hii jinsi ilivyo sasa, je, haki zilizoainishwa katika katiba inayopendekezwa katika ibara hii ya 46 zinakidhi haja ya kila kundi sasa?
kwa kiasi kikubwa, na nasema kwa kiasi kikubwa kwa sababu uandishi wa katiba, mnapokwenda kuandika katiba, kila mtu ana matarajio yake, kila mtu anataka vitu vyake vyote viingie, kitu ambacho hata siku moja hakiwezi kufikiwa. Na ndio maana tulipoingia katika bunge maalum la katiba, kitu cha kwanza ilikuwa ni kutengeneza kanuni. Tulipotengeneza kanuni, tukatengeneza kitu ambacho kinaitwa maridhiano.
Yeah.
Maana ya maridhiano ni kwamba tutabishana, mwisho wa siku tutaingia kwenye kamati ya maridhiano. Sisi wakulima na wafugaji, kwanza nikwambie tu, haikuwa kazi rahisi ya kuweza kuingiza hivi vitu ambavyo tunavizungumza hapa, kwa sababu mamlaka zilikuwa zinaogopa sasa kwamba ukiruhusu baadhi ya vitu kukaa kwenye katiba, serikali itakuwa inaadabishwa mara kwa mara, inapelekwa mahakamani. Nakumbuka siku ya mwisho ambayo tulifanikiwa hii ibara ya 46 kuingia, ya kundi lile la wakulima, wafugaji na wavuvi, tulitoka kwa umoja wetu tukaenda mpaka kwa mwenyekiti wa bunge maalum Mzee Sita, tukamweleza Mzee Sita. Mzee Sita akasema kwamba hakuna haja ya marumbano, hakuna haja ya kugombana, hebu njooni kwenye kamati ya uongozi. Wawakilishi wetu wakaingia kwenye kamati ya uongozi, wakazungumza, wakatoa ufafanuzi, mpaka tukashawishi kamati ile kuweza kuingiza hii. Lakini mwanzoni haikuwa kazi rahisi, kwa sababu ni vitu ambavyo wengine walikuwa wanaamini kwamba italeta shida kwa serikali. Lakini sisi tukasema kwamba hiki ndicho ambacho wananchi wetu wanalalamikia kila siku, watu wetu wanalalamikia migogoro ya ardhi. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza hatujapata usuluhisho wa migogoro ya ardhi, kwa sababu mgogoro wa ardhi huwezi kuumaliza ikiwa hutoi haki ya umiliki wa ardhi kwa haya makundi. Kwa hiyo tukasema kwamba ikiwa kitu cha kwanza mkitupatia haki ya kumiliki ardhi kikamilifu kikatiba, ina maana kwamba mfugaji akikosa ardhi, serikali mamlaka inayohusika ikikosa kufanya utaratibu mzuri wa kumwezesha mfugaji kuwa na ardhi, mwisho wa siku sisi utafanya nini? Huyu mfugaji atakuwa na uwezo wa kwenda kushtaki mahakamani serikali kwamba hapana, hapa mmekosea, katiba inaniambia kwamba mimi nimiliki ardhi. Kwa hiyo mfugaji akimiliki ardhi, mvuvi akimiliki ardhi, mchimbaji na mkulima, kila mmoja atakuwa anafanya kazi kwenye eneo lake. Kwa maana hiyo, huo ni utatuzi mkubwa wa migogoro ambayo inatukabili wakulima, wavuvi, wafugaji pamoja na wachimbaji. Lakini lingine, ukisoma hii ibara ya 46, ukisoma fasili ya pili, no, ukisoma kipengele D, fasili ya kwanza D, tukasema kwamba hayo makundi yana haki ya kushirikishwa katika utungaji wa sera, sheria na mipango mbalimbali inayohusu shughuli zao. Mara nyingi katika nchi hii tumejionea makundi haya hayashirikishwi. Watu wanatengeneza sera za mvuvi wakiwa Dar es Salaam, watu wanatengeneza sera za kilimo wakiwa Dar es Salaam, watu wanapewa uongozi kuongoza vyombo vya wakulima wakati hawajui mkulima anahangaika na shida gani. Watu wanapewa uwezo wa kuongoza vyombo vya wavuvi wakati hawajui wavuvi wana matatizo gani. Kwa hiyo katika utungaji wa sera, utayarishaji wa sheria na mipango mbalimbali, tukasema kwamba ni lazima kila kinachofanyika kuhusu haya makundi, kuhusu wakulima, wakulima wenyewe washirikishwe. Huwezi ukatengeneza sera ya kilimo bila kuwashirikisha wakulima.